Wasiokijua wananchi, mimi ni timu Jua Kali, hata kama sichezi Jua Kali, lakini Jua Kali ni yangu. Free Cancer. Tuko tunamsapoti Femi na namsapoti pia my BFF Lamata kwenye hii kitu. So tunanyoa kwa ajili ya Femi. Lakini msapoti BFF jamani. Lamata, hebu nilipe kidogo. Hana hela so. Jamani, tuacheni utani. Tunamsapoti Femi, free cancer. Unajua watu wengi wanateseka na ugonjwa wa kansa sana sana, wapo wengi, ukienda hospitali ndio utajua. So sisi tuko tunawasapoti wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya kansa. Tunawaombea Mungu aweze kuwapa na uweni wapone salama.
Director wa Jua Kali hapa anamzungumzia Lamata Leah, ameingia kwenye trendings, kuzungumziwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Of course unafahamu ni director mkubwa kweli kweli hapa nchini, of course, na amekuwa akidirect tamthilia yake ya Jua Kali, moja kati ya tamthilia kubwa kweli kweli ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana Afrika Mashariki, sijui unanielewa. Sasa ameingia kwenye trendings, hii ni baada ya katika tamthilia ya Jua Kali, kwa wale ambao wanafuatilia watakuwa wanafahamu Femi alinyolewa kipara. Yes, na kunyolewa kwake kipara ilitokana na kwa sababu ana ugonjwa wa kansa, sijui unanielewa. So baadaye tulikuja tukamwona Luka ambaye ni mpenzi wake pamoja na mama yake pia pamoja na rafiki yake na Femi, nao wakinyoa kipara, sijui unanielewa. Sasa Lamata alikuja akazungumza kuhusiana na ugumu ambao alikuwa akiupata katika kuambia watu wanyoe vipara, sijui unanielewa. Yes, lakini wote walifanya kwa love kutokana na kusupport, na wanafahamu jinsi wagonjwa wa kansa wanavyokuwa wanateseka, jinsi watu wanavyokuwa wanahangaika katika kuwauguza, na pia ni moja kati ya wagonjwa kwelikweli ambao wamekuwa wakihitaji upendo wa dhati kweli kweli. Na moja kati ya kitu ambacho huaga kinasababisha wagonjwa wa kansa kunyoa vipara korozini baada ya nywele zao kuanza kunyonyoka, sijui unanielewa. Sasa moja kati ya mtu pia ambaye sio mwigizaji wa Jua Kali, lakini ameifanya challenge ya Lamata kuwa acceptable baada ya yeye pia kuamua kunyoa kipara. Huyu ni Kajala ambaye tunafahamu Kajala na Lamata of course ni marafiki na wamekuwa karibu kwa muda mrefu, ni ma BFF. So wakati Kajala yeye alipokuwa akinyoa kipara alikuwa anasema kwamba yeye si mtu wa Jua Kali, sio mwigizaji or something, lakini anafanya hivyo kwa ajili ya kumsupport Lamata kwa sababu ni rafiki yake, lakini pia naye amefanya kwa ajili ya challenge, sijui unanielewa. Kwa ajili ya kuwapa pia moyo wagonjwa wa kansa, sijui unanielewa. Yes, so ukikutana na mtu yoyote ambaye uko mtaani kwako amenyoa kipara, tunachukulia kama challenge acceptable ya Lamata. By the way, msikilize Lamata kwa nini aliamua kunyoa kipara.
Wasiokijua wananchi, mimi ni timu Jua Kali, hata kama sichezi Jua Kali, lakini Jua Kali ni yangu. Free Cancer. Tuko tunamsapoti Femi na namsapoti pia my BFF Lamata kwenye hii kitu. So tunanyoa kwa ajili ya Femi. Lakini msapoti BFF jamani. Lamata, hebu nilipe kidogo. Hana hela so. Jamani, tuacheni utani. Tunamsapoti Femi, free cancer. Unajua watu wengi wanateseka na ugonjwa wa kansa sana sana, wapo wengi, ukienda hospitali ndio utajua. So sisi tuko tunawasapoti wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya kansa. Tunawaombea Mungu aweze kuwapa na uweni wapone salama.